Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tukianza na habari hii ya huzuni. Mbunifu msaidizi na mtangazaji wa habari za michezo wa East Africa Radio Kenneth Kidago Lianga amefariki dunia nyumbani kwake Mwenge Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Mipango ya mazishi ya Kenneth Lianga inafanywa na familia yake huko Kijitonyama karibu na hoteli ya Grand Villa, na maziko yatafanyika kesho mkoani Morogoro. Uongozi wa East Africa Television, East Africa Radio pamoja na wafanyakazi wenzake wanatoa pole kwa familia ya marehemu Kenneth. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Kenneth Kidago Lianga mahala pema peponi. Amin. Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema inaendelea kulipa deni la taifa linalofikia shilingi trilioni 27.04 kutoka kwenye sehemu ya fedha za kodi na mapato mengine zinazoletwa hazina ili kulipunguza deni hilo. Waziri wa Fedha na Uchumi Saada Mkuya Salum amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akipokea hundi ya shilingi bilioni 3 zilizowasilishwa leo na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Hela kama hii tunapoipata ni hela ambayo tayari iko kwenye budget. Tayari iko kwenye budget na inaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Pamoja na mambo mengine ambayo yatatumika, yatakuwa finance kwa kutumia fedha kama hizi, ni pamoja na ile portion ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuservice lile deni la taifa ambalo sasa hivi kwa mwezi tunalipa around 300 400 billion kutokana na zile calculation zinazotokana na zile maturity ya zile, naeleweka nikisema maturity, eh? Yani maturity inakuwa ile tarehe ambayo deni unatakiwa ulilipe.
Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imeonyesha kusikitishwa na bei kubwa ya uuzaji wa nyumba kwa Watanzania wa kipato cha chini ambazo wamekuwa wakiuziwa nyumba hizo kwa gharama kubwa inayosababishwa na kodi ya ongezeko la thamani VAT. Hayo yameelezwa leo na wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe wakati walipotembelea mradi wa ujenzi wa jengo la uwekezaji linalojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSPF uliopo mtaa wa Samora jijini Dar es Salaam.
National Housing wameisemea sana hii. Sana sana sana. Wizara ya Ardhi imeisemea sana hii. Lakini naenda kwenye deaf ears.
Makampuni ambayo au mashirika ambayo ni ya Kitanzania, hasa hii mifuko ya jamii ambayo imeamua kujenga nyumba kuwasaidia walalahoi, wakati wananunua vifaa vya ujenzi wanalipa VAT, wakitaka kuuza hizo nyumba wanalipa VAT. Sasa are we serious kweli tunataka kumsaidia mwananchi? Kwa mimi nadhani iko haja sasa, kama serikali inakusudia kutaka kuwasaidia wananchi wake wapate nyumba za bei nafuu na bora, basi ifikirie kwamba ni wakati mwafaka kuondoa VAT katika nyumba zote ambazo zinajengwa na mashirika haya ya kijamii, ili mwananchi wa kawaida wa Kitanzania aweze kufaidika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.